Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Suleiman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo, familia ya marehemu Elias Kwandikwa, Mheshimiwa Dr. Faraji Kasidi Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, vyama vya siasa na taasisi za umma na binafsi mliopo, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini, tunashukuru Father Mkandala na mapadri wengine wote kwa ibada ya misa takatifu. Ndugu waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Assalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii kueleza kwamba mimi binafsi, maafisa, askari na watumishi wa umma wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania tulizipokea taarifa hizi za kifo cha mpendwa wetu Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kwa mshtuko mkubwa na kwa huzuni kubwa na simanzi kubwa. Naomba kwa namna ya pekee nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa namna ulivyoguswa na msiba huu mzito, ambapo mara ya kwanza baada tu ya kuondokewa na ndugu yetu ulinitumia salamu za pole. Kupitia salamu zako hizo uliniagiza nizifikishe salamu hizo, kwa kuwa ulikuwa safarini, kwa familia ya marehemu, ndugu wote na jamaa wote, marafiki wote na wengine wote walioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla salamu zako za pole zimeleta faraja kubwa kwa familia, mimi binafsi, maafisa, askari na watumishi wa umma wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa kuwa tumetambua kuwa katika kipindi hiki kigumu cha kuomboleza kifo cha ndugu yetu hatuko peke yetu, na kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu uko pamoja nasi. Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, kama alivyosema msemaji wa awali, tumekusanyika hapa kwa madhumuni makubwa mawili. Kwanza kabisa ni kumsindikiza ndugu yetu marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Kwa ujumla, hiki ni kitendo cha kiungwana. Baadhi ya wanahistoria wanasema kuwa kitendo cha kwanza cha kistaarabu kufanywa na binadamu hasa tangu kuumbwa kwake katika ulimwengu huu ilikuwa ni kuzika. Kwa mantiki hiyo, kwa kukusanyika kwetu hapa kwa nia ya kumsindikiza Ndugu yetu marehemu Elias John Kwandikwa, tunaendeleza ustaarabu wetu kama wanadamu. Lakini Mheshimiwa Rais, la pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai anaotujalia sisi sote, lakini aliyomjalia zaidi ndugu yetu John Elias Kwandikwa na kusherehekea maisha yake hapa duniani. Marehemu Elias Kwandikwa alikuwa ni mtu wa kipekee kama walivyokwisha sema wengi. Naomba nitaje machache katika kudhihirisha upekee wake huo. Upekee wa kwanza wa marehemu Elias John Kwandikwa ni upole wake, usikivu wake na unyenyekevu wake. Upole wake huu uliwahi pia kuelezwa na aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alipomwelezea mara baada ya kumwapisha kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa pale Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Aidha, sisi tuliobahatika kufanya kazi chini yake ni mashahidi wa jambo hilo. Pamoja na upole huo, alikuwa ni kiongozi mchapakazi anayependa kujifunza kutoka kwa wafuasi wake. Kitaaluma, marehemu Elias John Kwandikwa alikuwa ni mhasibu, lakini kutokana na usikivu wake na moyo wake wa kupenda kujifunza, kwa muda mchache aliyofanya kazi kama waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, aliweza kujifunza mambo mengi ya kijeshi, na kwa kuonesha ubobezi katika masuala hayo ya kijeshi licha ya yeye kuwa mhasibu. Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, upekee mwingine wa marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa ni aina ya kiongozi asiyependa kutumia muda mwingi akiwa ofisini. Alipenda zaidi kuwatembelea maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi ili aweze kujionea hali halisi ya zana, vifaa, mazingira ya kufanyia kazi na ustawi wa wanajeshi. Mfano mmoja wa hili ni pale alipoamua kutembelea makao makuu ya kamandi zote, jeshi la nchi kavu, jeshi la anga na jeshi la wanamaji, siku chache tu baada ya uteuzi wake, kwa nia hiyo hiyo ya kutaka kujionea hali halisi badala ya kusubiri taarifa aletewe ofisini, na aliendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine. Si wale waliokuwa wakifanya kazi tu, aliweza kuwatembelea hata wastaafu wetu. Nakumbuka amewatembelea wakuu wa majeshi wastaafu, amemtembelea General Msuguri kule Butiama, akamtembelea General Sarakikya kule Arusha Arumeru, akamtembelea General Mboma hapa Dar es Salaam, General Waitara na General Mwamnyange. Nia kubwa ilikuwa ni kufahamu, kuelewa maisha yao baada ya kustaafu, changamoto wanazokutana nazo na kuona namna gani anaweza akawasaidia katika kustaafu wao kwao. Kweli alitutia faraja kubwa sisi tulioko kazini, na tukawa tuna imani kwamba hata tukistaafu Basi tutakuwa naye pamoja. Ziara hizo zilimwezesha kujionea hali halisi, hasa sisi tulioko kazini, na alijitahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto alizojionea mwenyewe na pia zile ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake aliziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania litamkumbuka marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kwa jitihada zake za ndani za kupunguza nakisi ya bajeti hususan katika huduma ya afya kwa wanajeshi, ambapo alisimamia kwa ukaribu uendeshaji wa mfuko wa huduma ya afya jeshini. Katika hali ya kawaida ni nadra sana kuwapata binadamu wenye sifa adhimu kama alizokuwa nazo marehemu Elias John Kwandikwa. Na katika muktadha huo, inapotokea tumeondokewa na mtu mwenye sifa hizo, sio tu kwamba inatuhuzunisha, lakini pia inakuwa ni vigumu kukubaliana na hali hiyo. Hata hivyo, ni wajibu wetu sote kuyaendeleza yale aliyoyapigania kwa mustakabali wa ulinzi na usalama wa nchi yetu. Sisi ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutaendelea kumkumbuka kutokana na moyo wake wa uzalendo na mchango wake mkubwa katika kuboresha ustawi wa maafisa, askari na watumishi wa umma pamoja na zana zetu tunazozitumia ili kuimarisha ulinzi wa nchi yetu. Tuwaombe wanafamilia wawe na moyo wa ustahimilivu, wayapokee yaliyotokea. Tuendelee kwa pamoja kumwombea daima marehemu apokelewe vema na kuwa mwombezi wetu tuliobaki huku duniani, ili nasi ukifika muda wetu tuungane naye. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu, pumzike kwa amani. Asanteni sana.